الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وهدى الناس من الجهالة وبصرهم من الأعمى، فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inshallah katika nasaha zetu tutaendeleza sehemu ya mwisho ambayo tulikuwa tumebakisha pale tulipozungumzia jumla ya nasiha sita. Tukasema jambo la kwanza, da sirraka baina thnaini, eka siri yako baina ya wawili, baina nafsika wa rabbik, kati yako na Mola wako. Jambo la pili tukasema kuwa la takhaf min ithnaini, usiogope vitu viwili katika maisha yako, almautu warizqu fa innahuma biyadillah, mauti na riziki tusiogopee, kwani haya mawili ni katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu tukasema ihris fi dunya ala ridha ithnaini, hapa ulimwenguni fanya himma, fanya bidii uweze kupata radhi za watu wawili ambao abadan hawataweza kukuweka chini, ambao ni ummak wa abak, baba yako na mama yako. Jambo la nne tukasema ya kuwa ithnani au istain min ash-shadaidi bithnain, taka msaada kutokamana na matatizo yanayokukabili hapa duniani ukitumia njia ya mambo mawili ambayo ni ikiwa ni as-sabru was-salah. Jambo la tano katika nasiha ni la tadhkur au ithnatani la tadhkurhuma, mambo mawili usiwe ni mwenye kuyataja, mambo mawili usiwe ni mwenye kuyataja ama kuwa ni mwenye kuyakumbuka kila mara. Tutaangalia ni yapi haya mambo mawili. Na nasiha ya mwisho ni wathnatani la tansahuma abada, vitu viwili au mambo mawili usiwe ni mwenye kuvisahau daima katika maisha yako. Siri, kila mmoja wetu ako na siri yake. Siri ni kile ambacho hutaki mwingine aweze kufikiwa nacho, na hii siri tukasema mara nyingi tunajipata matatani pale ambapo tunashindwa kuweka siri zetu. Tunasema tukisema imma kwa sababu tunawaamini wale ambao tunasema nao, lakini mwishowe wanakuwa ni wenye kutufanya khiana na tunabaki kwa majuto. Kwa hivyo mwanadamu, jifunze, jizoeshe kwamba mara nyingi jalia siri baina yako na Mola wako. Mema yako iwe ni kwa Mola wako, maovu unayofanya ni baina yako na Mola wako. Jalia siri baina yako na Mola wako. Matatizo unayopitia lilia Mola wako. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Anasema Nabiullahi Yaqub alayhi salam, Hakika mimi naelekeza malalamishi yangu, huzuni yangu, kule kulia kwangu namwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni kuwa tusiogope mambo mawili, kwa sababu hatuna budi itatupata. Riziki haina haja uitafute kwa haramu. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshakadiria riziki, na hii riziki, nguvu za mwenye nguvu haitaleta riziki kwake kwa haraka, la, bali unyonge wa huyu mtu dhaifu haitasababisha kwamba atakosesha haki yake, la. Hakuna kiumbe katika mgongo wa ardhi illa ala Allahi rizquha. Lau ingekuwa kiumbe anaruzukiwa kwa sababu ya nguvu zake, basi annamla, mdudu chungu, asingepata ruzuku kwa sababu hana nguvu zozote. Lakini hata huyu mdudu chungu ako na riziki yake. Lau ingekuwa riziki inapitia kwa sababu ya pengine maarifa na ujuzi, ndege wana ajira gani? Ndege wanafanya biashara ipi? Lakin taghdu khimasan wa taruhu bitana. Ndege akitoka katika mahala pake asubuhi, anatoka akiwa na njaa, akirudi anarudi hali ya kuwa ameshiba. Je, hao viumbe yote kipi ambacho kinawapatia riziki? Ni Allah. Wako na tawakkul, wako na thiqa, wako na yaqin kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye arraziq. Lakini mwanadamu leo hii tunakata, tunachukua njia, eti tunachukua njia ya mkato. Utaingia katika riba, utaingia katika uporaji, ule vitu vya haramu, alimradi tu ni nini uweze kukusanya. Alhakumu atakathur. Hii kukusanya kwako alyawm, leo ni amalun bila hisab, amma ghadan hisabun bila amal. Leo ni amali pasina hisabu, na kesho kuna hisabu pasina matendo. Kwa hivyo yote ambayo unafanya leo, fahamu ya kuwa lan tazula qadama abdi yawm alqiyama hata yusala an arba khisal. Siku ya Kiyama kila mmoja wetu hakuna atakayeweza kunyanyua guu moja hadi guu la pili mpaka aulizwe maswali manne, jinsi ulivyoishi maisha hapa ulimwenguni. Kati ya haya maswali manne kuna swala hasa kuhusiana na mali ambayo ni pande zote mbili, min aina iktasabta wa fima anfaqta. Je, hiyo mali ulipata kwa njia gani? Je, hayo mali ulitumia kwa njia gani? Min haitha aliktisab, vile ulivyochuma na namna ulivyotumia ile mali, utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ya kuwa mafakara wataingia katika janna, kisha wale matajiri wataingia miaka 500 baada ya mafakiri kuingia ndani ya janna. Sababu ya nini? Min diqqatil hisabi, unaulizwa kila coin, kila senti ambayo uliwahi kumiliki ulipata kwa njia gani na ulitumia kwa njia gani. Ithnani la takhaf minhuma, tusiogope mambo mawili. Ukiona kwamba hii riski inachelewa, wacha nifanye maarifa yangu nitajirike upesi. La, Allah subhanahu wa ta'ala ameshakadiria riziki na hakuna nafsi itakayoondoka katika mgongo wa ardhi hata tastakmila rizqaha, mpaka ikamilishe riziki yake isibakie hata sufuri. Hiyo ndio mauid, ama hiyo ndio ahadi tuliyopewa. Jambo la tatu ni duniani huwezi ukaridhisha kila mtu. Ridha nnasi ghayatun la tudraku, radhi za watu ni jambo ambalo ni muhali, huwezi ukalipata, huwezi ukafurahisha kila mtu, bali mahma hata ukawa mwema vipi, lazima mwanadamu siku katika masiku utakapomkosea atakuwa ni mwenye kuvunja na kukataa zile neema ama hisani zote ulizomfanyia, ila tu kuna wale ambao tumesema daima hawawezi kuwa ni wenye kukataa ama kutoshukuru ihsani zetu kwao, hawezi kuwa ni wenye kutufedhehesha, ambaye ni nani? Mamako mzazi na baba yako mzazi. Tafuta radhi zao. Ukipata radhi za hawa wawili, wewe bila shaka umefaulu.
Ukikosa radhi za hawa wawili, wewe umehasirika, hata ukapendwa na dunia nzima. Baba yako asipokuwa radhi nawe, mamako mzazi wakati hayuko radhi nawe, fahamu ya kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauna salama. Jambo la nne, maisha dunia ni pande mbili. Dunia maisha ni pande mbili, kuna kupanda, kuna kushuka. Na wakati uko katika hali ya dhiki, nani wa kumkimbilia? Kila mara tafuta msaada kwa matatizo yanayokukabili kwa mambo mawili, ambayo ikiwa ni kusubiri na pia vile vile jambo la sala. Anasema Imran bin Hussein radhiallahu anhuma ya kuwa mwanadamu bila shaka hupata radhi ama utulivu kupitia mambo matatu. Mwanadamu ikiwa yataka kupata utulivu katika maisha yake, hana budi ila kujilazimisha mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni asabru inda albalai, kuwa ni mwenye kusubiria wakati wa majaribio. Lazima tutajaribiwa, si kwa sababu ya makosa yako utajaribiwa, si kwa sababu ya ufukara wako utajaribiwa. Kila mmoja wetu atakuwa ni mwenye kujaribiwa, kwani inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahu, Allah subhanahu wa ta'ala akipenda kundi la watu anakuwa ni mwenye kuwatia katika mitihani, kuwatia katika majaribio. Bali kila mmoja wetu anajaribiwa kwa kadri ya imani yake. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah hawezi akakupatia mtihani zaidi ya kile ambacho unaweza ukastahamili. Hawezi akakuletea mtihani wa maradhi ilhali anajua huyu kiumbe wangu dhaifu hawezi akahimili haya maradhi. Mtihani ambayo inaelekezwa kwako, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake anajua kwamba huyu kiumbe wangu anaweza akastahamili. Kwa hivyo ikiwa wataka furaha katika maisha yako, asabru inda albalai, wakati wowote ambao unakabiliwa na misukosuko, mtihani wote, kuwa ni mwenye kuvumilia, kuwa mwenye kusubiria. Waridha bilqada, na hii itapatikana wakati gani? Utakapokuwa radhi na qadaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuweza kusubiri wakati wa misukosuko inajengeka pale ambapo unaridhia ya kuwa lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna kinachokupata katika maisha yako ila kwa jinsi alivyoandika Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa utaridhia swala hili ya kwamba hadha ma qaddarahu li ama hadha ma qada Allahu alayhi, hili ni lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amenikadiria. Mwisho, adduau fi rakhai, kila mara lazima ujizoeshe kama mwanadamu ya kuwa unapokuwa katika furaha rudie Mola wako, unapokuwa katika hali nzuri rudi kwa Mola wako. Asabru mara nyingi tunaizungumzia katika ashadaidi, lakini sabru maulama wamegawanyisha sehemu tatu, ya kwamba sabru ala taa, asabru anil ma'siya na asabru inda almasaibi. Subira inagawanyika sehemu tatu, lakini subira ambayo imezoeleka kwa wengi wetu ni wakati kukiwa na msiba, lakini si hiyo peke yake. Kuswali hahitaji subra, ukaacha shughuli zako, ukaacha mambo yako mengineo, ukajitolea kuja kuswali, yahitaji subra, kujisukuma. Taa inahitaji subra, kujiepusha na maasiya inahitaji subra, kwa sababu nafsi inavutiwa na maasiya. Pale ambapo utaweza kukaidi nafsi yako, ukajaribu kuifinya nafsi yako na kuiambia la, hutoenda huku bali utaenda huku, yahitaji subra. Na vile vile wakati wa misiba tunahitaji kusubiri. Lakini tukiangalia katika mawili ambayo tumesema ya kuwa wasta'in fi shadaidi bithnaini as-sabru, hiyo ni inda almasaibi, wassalatu fi rakhai, yani ukiwa katika hali nzuri basi dumu katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika njia kubwa zaidi ya kudhihirisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala Ni kule kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Bali swala ni katika mlango mkubwa wa kudhihirisha shukrani. Rasul sallallahu alayhi wasallama alikuwa na mtindo ya kusimama usiku masaa marefu mpaka miguu yake akawa na fura, miguu yanapasuka. Aisha radhiallahu anha kwa kumsikitikia anauliza, ya Rasulullah, awalaysa Allahu kad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara? Qala bala walakin awala akunu abdan shakura. Aisha radhiallahu anha kwa kumsikitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, e Mtume wa Allah, je, si kwamba Allah amekughufiria amekusamehe makosa yako ya mwanzo na ya mwisho? Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwani sifai kuwa ni mja wa kushukuru? Angalia shukrani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa kusema tu alhamdulillah, bali shukrani yake ni kusimama usiku masaa marefu hadi miguu yanafura, anarudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukiwa na matatizo yako, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kutekeleza maamrisho yake. Jambo lingine ni ithnatani la tadhkurhuma, vitu viwili usiwe mwenye kuvikumbuka ama kuvitaja. Jambo la kwanza, ihsanuka lil akharin, mazuri unapofanyia wenzako usiwe ni mwenye kwenda kutangaza kwamba nimefanya nimefanya nimefanya. Usiwe mwenye kutangaza mazuri unapofanya, bali fanya iwe ni siri baina yako na Mola wako. Bali la pili ni wa isaatul akharina alaik, vitu viwili usiwe mwenye kuvitaja sana wala kuvikumbuka. Uzuri unapomfanyia mwenzako, mabaya ambaye yule amekufanyia, pande zote mbili. Mazuri unapofanya kimya nacho, mabaya unapofanyiwa isiwe saa zote fulani kanifanyia kadha, fulani kanifanyia kadha, fulani kanifanyia kadha, la, bali mawili haya usitaje sana. Na mwisho kabisa ni mawili usiwe ni mwenye kusahau, nayo ni dhikrullah, utajwa Allah daima, mkumbuke Allah. Na pia vile vile ad-dar al-akhirah, jumba la akhira, kwa kila ulifanyacho jikumbushe akhira. Unasali kwa akhira yako, unafanya biashara kwa akhira yako, unafanya islah baina nas kwa akhira yako. Kila ulifanyalo lifanye kwa ajili ya akhira yako, utajipata we ni mtu mwenye kuishi katika maisha ya furaha. Wajazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.